Mtoro TV.
Alafu wa kiume. Kuna msamaria mwema aliwakuta kwenye jumba bovu, yani jumba ambalo halijaisha, wanataka kuingiliana. Watoto wa darasa la pili wa kiume. Yule mtu baada ya kuwakurupusha wale watoto wakakimbia, na tumewafuatilia wale watoto tumewabaini. Lakini kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa mpaka sasa hivi najiuliza, watoto hawa huu utamaduni wameutoa wapi? Watoto hawa mambo haya wamejifundisha wapi? Maanake inawezekana kuna mmoja anafanyiwa na mtu ambaye ni mkubwa, kwa hiyo yule mwingine anataka kwenda kuambukiza kwa nani? Kwa hiyo hivi vitu sio vya kufumbia macho. Na mimi nimesema masuala ya mashoga kwenye kata ya Buguruni hatuyataki, na wakina mama ndio mnaongoza kwa kukumbatia mashoga. Mimi bahati nzuri nimeamua kubadilika jamani. Huko hakuna kigodoro, hakuna shughuli, mimi siendi. Kama mnioni mimi nakaa nachungulia. Wakina mama ndio mnaongoza, ndio mmewafanya kwa marafiki zenu, na nyinyi ndio mnatukaribishia wa watu. Lakini mnachokifanya mnatuharibia kizazi. Na mimi nimesema sitakubali. Aheri watu wasinichague kuwa diwani, lakini siwezi kukubali kuongoza watu ambao wanaleta tabia mbaya kwenye jamii yetu. Mnapowakaribisha wale mashoga wale, watoto wa kiume wanaona kama kitu cha kawaida. Yuko kijana mmoja mtaa mmoja siutaji, kwenye hii kata ya Buguruni, mama yake wale mashoga ndo walikuwa mashoga zake wakubwa kabisa. Mtoto akigeuka mama yake anaona na wale mahanithi wale. Umeona? Yule mtoto akaona kama kitu cha kawaida. Sijui wala alikuwa anamwambia zile habari. Yule mtoto akawa anachukua wenzio anakwenda lelini kule. Anawachukua wale vijana wenzie sita. Mtoto anasoma form 1. Sita wanamuingilia. Mama yake alikuja kupata zile habari, kazimia. Lakini umeyatengeneza wewe mwenyewe. Hawa watoto, hawa mashoga mnawakaribisha wanatuharibia. Na mimi nimesema jamani, hizo mila na desturi zenu hatuwaingilii. Lakini shughuli yoyote kwenye kata hii ya Buguruni, iwe ukumbini iwe mtaani, akishakuja mashoga na shughuli ndio imeisha hapo hapo. Hiyo shughuli imeisha. Na hawa watoto wakati mwingine tunakwenda kwenye shughuli, mama anakatia nyonga pale, mtoto mdogo anakatia nyonga huku, marufuku. Huo ni ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia manake unaanza kumfundisha mtoto mambo ambayo hapaswi kuyajua. Kila kitu kinakwenda kina umri wake. Tunakubaliana? Mzazi yeyote, tunakwenda kwenye shughuli, sijui tunakuta saa 2 usiku watoto walikahili, mko nao kwenye harusi, sijui kwenye ngoma, shughuli tumemaliza. Na wenye vitu wa mitaa tumekubaliana, hatuwezi kuchekea haya mambo. Viongozi tusipoweka msimamo, kizazi chetu tutakiharibu. Itafikia stage huko Buguruni anasema diwani hapa kama Busoro Pazi bwabwa. Wanakaa wanatembea tembea tu wanaume biskuti biskuti, hatutaki. Na kuna watu wana majumba yao, tunawaambia wanapangisha wasenge. Na labda nikwambieni, kwa mujibu wa sheria za nchi hii Tanzania, mtu anayefanya masuala yale aidha afungwe miaka 30 jela au kifungo cha maisha. Hiyo adhabu ipo. Sasa wanasema kutokujua sheria sio sababu ya kuja kutokuhukumiwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Tunawatanabahisha na tunawakumbusha wenye majumba wote mliopangisha wasenge, mjitafakari. Sisi tutakapoanza hatutakuwa na msaidia, hatutakuwa kumwangalia huyu usoni. Tunaambiana kabisa hapa wazi wazi. Lakini yako maeneo mengine kuna vitendo vinafanyika kwa kweli katika makazi yetu sio sawa sawa. Na nyinyi maeneo hayo mnayajua. Tunawapa tahadhari tena wenye nyumba zao. Kama nyumba zile zimegeuzwa kuwa za biashara, basi wakakate leseni za biashara halmashauri. Lakini haiwezekani nyumba ya makazi wewe unaanzisha biashara tena ya dangulo, hilo swala hatuwezi kufanya nini? Kukubaliana nao. Mimi jamani niko radhi nisiwe diwani kwenye kata hii, lakini siwezi kuvumilia ujinga ujinga uovu unaendelea kufanya nini? Ipo siku na mimi nitakwenda kuulizwa, wewe ulipokuwa diwani Busoro ulifanya nini?
Nitaenda kuulizwa, nitahukumiwa. Sasa na mimi sitaki ifike siku Busoro pita huku. Hiyo sitaki. Na nakwambieni kabisa mimi sitaki. Nataka niende peponi nikakutane na mtume wangu. Hey, tena maisha yako tunaambiwa marefu na makubwa kuliko ya hapa. Kuna vitu vizuri na vinono kule kuliko vya hapa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tujiingize katika mitihani? Na ndio maana nimesema tusisahau kuijenga akhera yetu, kwa sababu kuishi ni bahati na kufa ni hapa. Hakuna hata mtu anayejua saa ngapi, wakati gani, muda gani, mara gani ataondoka. Kila mtu ana muda wake na wakati wake. Kwa katika ile bahati sasa, bahati hiyo ya kuishi tusiichezee. Twende katika utaratibu na mazingira ambayo tutampendeza Mungu wetu, ili kesho tukutane wote kule kwenye Firdaus. Kwa baada ya kusema Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata, kwa ruksa yako ninaomba walau tumpe dakika chache mwenyekiti wetu wa CCM wa kata naye aweze kusema. Wanasema usione vaelea ujue vimefanya nini. Huyu Busoro kuna watu wamemtengeneza na kuna watu wanamsimamia. Ama bwana angesema ni jambo hili hakuna hata iweje lisingekuwepo, kwa sababu kuna maeneo yanalibana, lakini kwa sababu tuko pamoja ndio maana mnaona viongozi wetu wa chama na serikali wote tumeungana, tuko hapa kwa sababu tunazungumza lugha moja na tunakubaliana na viongozi wetu wa dini. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Diwani mengi hapa ameyasema, lakini mgeni wetu rasmi mengi ameyasema, shehe wa kata mengi ameyasema. Mimi nimepewa nafasi hii nami nimeambiwa niseme. Haya aliyosema Mheshimiwa Diwani ndiyo maneno yanayosemwa na Chama cha Mapinduzi. Diwani yeye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan anatokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo Chama cha Mapinduzi hakipendi haya mambo ya hovyo hovyo. Japokuwa viongozi wengi tunawasema hawa watu wa aina moja, watu wa aina nyingine hatuwasemi pia. Ili awepo shoga lazima awepo mtu mende au basha. Sasa hawa mamende na mabasha pia kuna athari zake kisayansi pia. Lakini kwa sasa baadhi ya watu pia hupata hayo maradhi kwa sababu ya umri. Lakini huko nyuma watu wa inei sana sana, mara nyingi ulikuwa unasikia lazima wakafanyiwe kusafishwa vibofu vya mkojo kutokana na yale chembe chembe za vile vitu vinavyobakia. Hii ni hatari. Kwa hiyo tuwaombe wana Buguruni, si kwamba hapa diwani amepiga tu maneno maneno, mama anasema wakati mwingine Abusolo anasema alafu atendi. Nikuombe Mheshimiwa Diwani, niwaombe wenye viti wa mitaa, msifikirie kwamba mwakani nikiitenda haki hamtochaguliwa. Kama nafasi ni zenu, Mwenyezi Mungu amekupangieni, mtazipata. Na kama Mwenyezi Mungu hakupanga, lolote utakalofanya huwezi kupata.
Hii ni Mtoro TV.